Atakayewahi kuvaa tisheti kuliko watu wote, huyo ndio mshindi wetu, na ataondoka na zawadi ambazo tuko hapa, lakini pia tutakuwa na zawadi kutoka Vodacom.
Sasa
Tutakuwa na zawadi.
coach, tuweke sawa ile hapa. Kuna mmoja tayari kashaingiza mkono mmoja.
Ah, no, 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 no. Toa, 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 toa. Weka hapa, weka hapa.
Yes, yes.
Na yes, weka hapa. Weka hapa. Jamani washiriki, nyinyi ni majaji.
Na
Nyinyi ni majaji wa game yetu ya kwanza ambayo tunaenda kuicheza kwenye VICOBA Festival, VICOBA Day mahali hapa leo. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa majaji wa mshindi ambaye atashinda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa kuvaa t-shirt wakati tuki weka balloons juu. Nitahesabu 1, 2, nikifika 3 tutamruhusu kila mmoja aanze kuvaa t-shirt yake. Wa majaji, mko tayari? Mko tayari? 1, 2. Kumbuka unaiwakilisha taasisi yako. Ukiiangusha umeangusha. Akoda mpo?
Akoda, Hekima, huyu nani?
Mwakilishi wenu huyu hapa. Ye mko VICOBA mpo? Msali na kuomba na kufunga. Mwakilishi wenu huyo hapa. World Modern mpo? Mwakilishi wenu huyo hapa. Mwanze kupiga dua na maombi awawakilishe vyema.
Yes.
Kumbuka niliishia namba 2 na sasa ni namba 3. Go.
Basi DJ, twende. Twende, twende. Woo! Kula eh. Yes, yes. Endelea, endelea, endelea bado. Tena tena. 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 Wangapi wanasema namba moja ametisha? Wangapi wanasema namba moja ametisha? DJ, twende.
Haya, tunaomba wale wote ambao taasisi yako kama imeshinda, pita hapa mbele kidogo mumpongeze mtu ambaye alishinda.
Yes. Haya DJ, naomba niletee taasisi hiyo.
DJ, walete, walete washindi, walete washindi.
Twende, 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 twende.
Walete washindi, walete washindi, walete washindi. Walete washindi.
Wapi VICOBA? Yes. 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 Wana VICOBA oye! Wapi Vodacom? Vodacom. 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 Wana VICOBA, piga kelele kwa Vodacom. Tunaenda kulia, twende, tunaenda kulia. Tunaenda kulia, twende, tunaenda kulia. Tunaenda kushoto, twende, tunaenda kushoto. Tunaenda kushoto, twende, tunaenda kushoto. Haya, twende sasa, twende, twende sasa, twende, twende sasa, twende. DJ.
Asante. Tunawashukuru washiriki. Dada, umepigwa chini, tunaomba t-shirt yetu ya Vodacom. Tuna mshindi ni mmoja, hatuna washindi wawili. Asante dada. Wanachama wako wameshindwa kukuombea. Mshindi ataondoka na t-shirt ya Vodacom. Leo ataondoka na t-shirt ya Vodacom, ndo mshindi wetu kutoka World Modern. Lakini pia na mimi nitamzawadia kwa sababu ni mwanamke, nitamzawadia zawadi ya kisu cha kukatia matunda na vitu mbalimbali akiwa nyumbani. Huyu ndo mshindi wetu wa game yetu ya kwanza ambayo amejiondokea na t-shirt ya Vodacom na kisu cha kukatia matunda.
Basi coach, asante.
Tunakwenda kwenye game ya pili.
Naomba mwakilishi kutoka Vodacom aje mbele kwa ajili ya picha ya pamoja akiwa na mshindi wake. Tafadhali.
Tafadhali kaa. Wakati tunajiandaa na game ya pili, Vodacom tafadhali mwakilishi kwa ajili ya picha.
Yes. Mwakilishi wa Vodacom, mwakilishi wa Vodacom.
Lakini pia Highness, mwakilishi wa Highness Tafadhali mwakilishi wa Highness kwa ajili ya picha.
Vodacom, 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 Vodacom.
Vodacom Highness kwa ajili ya picha ya mshindi. Tafadhali naomba tufanye chap guys, tuko nje ya muda. Na katibu mkuu wa YEMCO Vikoba tafadhali on the floor kwa ajili ya picha ya pamoja na mshindi. Na bosi wa Highness yuko hapo, inawezekana na yeye akasema kidogo kwenye zawadi kutoka Highness. Karibu pige picha ya pamoja tafadhali na mshindi wa game yetu ya kwanza. Tunakwenda kwenye game yetu ya pili Meshak.
Yes.
Tunaomba tupate wawakilishi wawili kutoka kwenye hizi taasisi ambazo ziko mahali hapa.
Yes,
Wawakilishi wawili wawili kutoka kwenye kila taasisi.
ya kwanza
World Modern tupate wawakilishi wawili, Yemco Vikoba tupate wawakilishi wawili, Akoda wawili, Lulu Vikoba mmefika? Sevia,
Jubi,
Jubi, Omto. Okay. Hakuna. Haya, tunaomba wawakilishi wawili kutoka Yemco Vikoba tafadhali. Chap. Acheni uzembe. Sasa hivi hamtashindwa, mtashinda tu.
wawakilishi wawili
Wawakilishi wawili kutoka Yemco Vikoba naomba chap.
kabla sijawataja majina.
Wawakilishi wawili. Jamani tufanyeni chapo. Hizi ni games tu. Haujaja hapa. Tunacheza hizi games kufurahi. So sioni sababu ya mtu kuchelewa kuja mahali hapa.
Na kingine zaidi ni kwamba coach, tunamaliza mwaka sawa, tunaziacha stress zote 2025.
Thank you very much guys. You're so smart.
Kwa hiyo
Haya, naomba wawakilishi wawili kutoka Akoda tafadhali. Akoda.
Akoda,
Chap tu, sio lazima brother. Hebu njoo hapa. Paka tuinuane inuane jamani. Haya, we dada njoo, njoo, njoo hapa mama, njoo.
haya haya, njoo na wewe
World Modern sio mpaka niwataje. World Modern naomba watu wawili hapa. Naomba watu wawili hapa chap.
au
Oh, Akoda tayari wamejaa. It's okay. Basi umeshapata mwakilishi. World Modern.
wewe baba,
World Modern mmoja, naomba mwingine wa pili.
huyu hapa mwingine tayari.
Naomba mwingine wa pili World Modern. It's okay.
Asante.
Haya, sasa tupate mwakilishi mmoja kutoka Highness na mwakilishi mmoja kutoka Yemco Vikoba Management tafadhali. Highness na Yemco Vikoba. Yeah, yes. Tumeita hawa kwa sababu ni waandaaji. Sasa haya, na sisi bwana tunaenda kwenye game. Sasa tunaenda, naomba viti vinne. Naomba viti vinne tafadhali haraka.
Viti vinne vya haraka haraka, nadhani vyepesi zaidi ni hivi hapa.
Haya. Brothers, pale kwenye tenga kuna mfuko una vitambaa, naomba. Kwenye tenga. Weka hapa hivi viti vinne. Weka hapa, weka hapa, viangalie huku.
Baba, naomba nichukue hiki.
Weka hapa, viangalie huku. Viti vinne viangalie huku.
Vyote vinaangalia sehemu moja.
Vyote viangalie sehemu moja. Oh my God. Aya, naomba watu watusaidie wenye mitandio miepesi au wenye, nafikiri tutachelewa tukisema niende nikakate vitambaa.
Aya, wenye mitandio miepesi.
Wenye mitandio miepesi au wenye handkerchief. Sasa brother, wewe utakaa hapa.
Asante, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Weka hapa.
Naomba na wewe.
Haya, dada weka hapa.
Mungu akubariki sana.
Naomba watu wanne wenye mitandio mepesi.
Akubariki sana. Bado mtandio mmoja.
Brother, njoo hapa. Minne, nataka mitandio minne.
Asante. Asante mama.
Haya, brother, njoo hapa. Haya. Na nyie kama mlivyo, geukieni hapa kama mlivyo.
Tayari?
Kama mlivyo, kama mlivyo, kama mlivyo.
Au sawa.
Hakikisha unamuelekea mtu wa taasisi yako. Mpe kila mtu mtandio mmoja. Hakikisha umemwelekea mtu wa taasisi yako. Wewe ni management ya staff ya Yemco, wewe utadili na Highness. Sawa. Dada utadili na Yemco Vikoba, na dada utadili na Akoda, na brother utadili na World Modern. Sawa eh? Haya. Sasa haya, hizi ni ndizi nimeshaziombea, msijali eh? Hizi ni ndizi, kila mtu achukue ndizi moja hapa. Sio na hofu, ziko salama kabisa, zimeombewa, hazina shida. Sasa game yetu ni kwamba Mimi nitawafunga macho nyie na nyinyi nitawafunga macho. Kazi yako unatakiwa uende umlishe hiyo ndizi mtu wako.
Yaani wewe angalia line hapo. Angalia line.
Tumeelewana wapendwa?
Yaani ukifika ukamlisha hapa sawa. Sawa.
Na wewe unatakiwa uhakikishe umekula ndizi utakaolishwa. Iko salama, sawa? Sio yote, kidogo tu, ng'ata tu kidogo.
Yes.
Ng'ata tu kidogo tu, lakini make sure umeing'ata hiyo ndizi, sawa? Mmenielewa? Tunaimenya, so tutaimenya hapo, sawa? Tutaimenya, tukishaimenya tutawafumba macho. Make sure rudi nyuma. Haya, una sekunde 5 za kumwangalia mtu wako alipo. Sawa? Umeshamuona mtu wako alipo?
Wapi tunapaswa kuwafunga macho?
Haya.
Hawa hapa. Haya, sawa. Yes, asante.
Haya, kama ilivyo kawaida ni rudi step moja nyuma. Yes.
Asante.
Rudi na wewe step moja nyuma. Same, rudi nyuma kidogo. Na wewe rudi nyuma kidogo. Mshindi ni atakayewahi kumlisha mtu wake ndizi, ndo atakuwa mshindi wa game yetu ya pili. Hatuna washindi wawili, kila game ina mshindi mmoja. The same mshindi ataondoka na t-shirt ya Vodacom, halafu ataondoka na zawadi ambayo nimekuja nayo mimi siku ya leo. 1, 2, 3, go.
Tuhesabu. Aha. 2. Penalty hapo. Tende, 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 tende. Tende, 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 tende. Tende, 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 tende. Tende, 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 tende.
Hey, twende.
Tende, tende, tende.
Twende.
Yes!
Twende.
Tende, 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 tende.
Twende. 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 Twende.
Ah, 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 ah.
Twende. Twende.
La, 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 la.
Hey. Hey. Jamani, natosha, natosha. Usiendelee kumgusa tena.
Asante DJ. Hapo hapo, simama hapo hapo uliposimama, alafu tukufungue ujione.
Haya.
Kapaisha penalty huyu. Penalty yake kapaisha huyu. Penalty yake kapaisha huyu. Penalty yake kapaisha huyu. Haya, 1, 2, 3. Oh!
Anaomba tuwafungue nao. Haya, kila mtu afungue. Kila mtu afungue.
DJ tende. Haya, walioshinda naomba tuje juu.
Haya, kama unajua taasisi yako imeshinda kwenye hawa washindi, naomba usimame uje hapa mbele kwa ajili ya kumpongeza mtu wako tafadhali.
Yes, tuje mbele. Tuje mbele. Twende wana vikoba.
Wote njoo mbele, wote njoo twende, wote njoo mbele, wote njoo twende, wote njoo mbele. Sema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo.
Olakula.
Woyo woyo woyo. Haya, twende tena. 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 Tunarudi kwenda kukaa sasa. Twende mbele tena, twende mbele tena, twende mbele tena, twende mbele tena.
Naomba washindi wabaki.
Asante DJ.
Washindi wabaki. Jamani, organizers wa event wamekuwa washindi wa tukio letu la leo. Sasa kwa sababu we nenda, nenda mama, ushashindwa. Nenda. Washindi ni organizers wa event ambao ni Highness na Yemco Vikoba. Kwa hiyo wote pia nitawapa zawadi ya t-shirt ya Vodacom, lakini pia nitawapa zawadi nyingine. Brother, hii ni zawadi yako ya Vodacom, na wewe ni zawadi kutoka Vodacom, lakini na mimi nitawapa zawadi zangu ambazo nimekuja nazo siku ya leo, na naomba niwape zawadi hizi. Hizi ni nyavu za kusugulia za kisasa. Hii nyavu unafungua hapa, ukifungua huku nyuma unaweka sabuni yako ya kuogea. Ukishaweka sabuni ya kuogea, then unajisugua mwili. Hauhitaji kushika sabuni kujisugua, unajisugua mwili mzima vizuri kabisa ukiwa huko bafuni. Hayo ni maisha ya kisasa. Kwa hiyo hii ni zawadi yangu nimewapa. Vodacom team na Highness team, tafadhali tunaomba msogee hapa mbele pia kwa ajili ya picha ya washindi wetu wa pili kwenye game yetu ya pili. Another one, Highness team. Highness tafadhali. Pasi yuko wapi? Let's go. Thank you very much. You can have a seat. Haya, tutaendelea na games, tutaendelea na games zetu. Game bado zipo nyingi, lakini pia mfuko wangu wa zawadi bado una zawadi nyingi ambazo tutazipata mahali hapa, lakini pia na Vodacom na wenyewe wanaendelea kufikiria zawadi za kuendelea kutoa. Kwa hiyo tutakapoendelea na games tutakuwa tena na zawadi kutoka Vodacom, lakini pia tutakuwa tuna zawadi kutoka kwangu, Rais wa Vikoba Endelevu Tanzania. Leo ni kufurahi, ni kucheza, tunaondoa stress kwa sababu tunauaga mwaka 2025. Mmeenjoy amjenjoy? Tulete game zingine tuache? Tulete. Bado kuna game za soda ziko hapa. Naomba mjiandae. Hizi soda bado hazijapatwa wanywaji. Kwa hiyo baada ya session yetu ya kwanza tutarudi na games. Kwa hiyo mimi nafikiri tuanze ratiba yetu kwa sehemu ya awali, alafu twende kwenye mada zetu, mada yetu ya kwanza, na baada ya mada tutarudi kwa ajili ya games zinazofuata. Guys, naomba mnisaidie kusafisha hapa. Asante.
Hivi kweli ndizi unaitoa pale unaipeleka kule, ina huu? Sasa tukija kwenye swala la malengo, kuna baadhi yetu humu ndani imekuwa hivyo, 2025 imekuwa hivyo hivyo, yaani umeenda chaka kabisa. Kweli sio kweli? Naomba mgeukie jirani yako, mwambie, niambie ukweli jirani, wala usimwogope. Mwambie Mungu anakuona, niambie ukweli, mwaka 2025 umeendaje? Kwa dakika moja akwambie vitu vitatu ambavyo anajivunia. Vitu vitatu kwa dakika moja. Ukiona mtu haongei, huyu ndo amepeleka ndizi kule.
Kwa dakika moja akwambie vitu vitatu ambavyo vimeenda vizuri. Lakini kwa hii dakika chache hizi akwambie vitu ambavyo vimempiga chaka, vimeenda kombo. Unajua wakati mwingine lazima tuwe wa kweli, tuache kujidanganya. Kuna wakati mwingine lazima useme ukweli kwamba kwa kweli mwaka huu hapa nimefanya makosa. Kwa kweli mwaka huu hapa nimefanya vizuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukawa hujawahi kutuambia, lakini unajua ukweli. Sehemu gani ambapo umeboronga na sehemu gani ambapo umefanya vizuri. Wangapi mwaka huu tulipoanza mwaka huu tulipanga malengo? Januari tarehe 1 Januari, wahenga wanaita New Year's Resolution. Sasa mwaka huu lazima niolewe. Lazima mwaka huu nimalize kiwanja changu, si ndio eh? Tupo eh? Aya, sasa mimi ili lengo niliite lengo, lazima liwe na hizi sifa tatu. Kwa hiyo kama hizo sifa tatu mwaka huu hujazipanga, mwaka unaofuata hakikisha kwamba unafanyaje? Unapanga. Sifa ya kwanza, lengo lazima liandikwe. Kama halijaandikwa, hayo ni matamanio. Those are wishes. Natamani, natamani, kila mmoja anatamani. Lakini ili liitwe lengo, lazima uliandike chini. Na wengi wanaenda zaidi, wanatengeneza kitu kinaitwa vision board. Anachukua malengo yake, anayabadilisha katika picha. Una print picha, kama ni gari, una print picha ya nini? Ya gari, unaibandika ukutani. Kila ukiamka unaona picha ya gari, akili yako inakukumbusha kwamba natakiwa nipambane kwa ajili ya hiki kitu. Hiyo inaitwa vision board. Kwa hiyo sifa ya kwanza, lazima lengo liandikwe. Sifa ya pili, lazima lengo liwe na mipaka ya muda. Kwa Kiingereza tunasema deadline. Hauwezi kusema kwamba muda wowote nitakamilisha hili lengo. Hapana. Lazima uwe na mipaka ya muda. Tarehe fulani, mwezi fulani nitakuwa nimetimiza lengo hili. Tayari unakuwa umejiambia akili yako kwamba nina miezi 3 mpaka nitimize lengo hili. Nina miezi 6 mpaka nitimize lengo hili. Ukisikia mtu anasema muda wowote, hakuna cha muda wowote. Lazima kuwe na deadline, lazima kuwe na mipaka ya muda. Na sifa ya tatu, lazima kuwe na mipango au strategies, mikakati ya namna ya kufika kule. Napoanza mwaka huu mpaka nifike labda mwezi wa 6 kwenye lengo langu la kujenga, nitafikaje? Nitakopa, nitafanya masaa mengi zaidi kazini, nitaanzisha biashara ya pili, nitaomba. Utafikaje kwenye lile lengo lako? Sasa wakati wa kupanga malengo, kuna swali ambalo wakati mwingine hatujiulizi. Mtu anaweza akasema mimi nataka gari, mwaka huu nataka ninunue gari. Sasa wataalamu, wanasayansi wa malengo wanasema ili lengo lako likamilike vizuri, lazima ujiulize kwa nini nahitaji hiki kitu zaidi ya mara tatu. Zaidi ya mara ngapi? Mara tatu. Na naomba tufanye hili zoezi, utaona ugumu wa hili zoezi, kwa sababu wakati mwingine tunataka vitu lakini hatujiulizi kwa nini nataka hichi kitu. Naomba uandike malengo yako ambayo umeyapanga mwaka 2026. Hata matatu tu, matatu tu. Kwa haraka haraka. Matatu tu. Chukua hilo la kwanza uliloandika. Hakikisha kwamba unajiuliza kwa nini nalihitaji zaidi ya mara tatu. Utaona ugumu. Zaidi ya mara ngapi? Zaidi ya mara tatu. Kwa mfano, unaweza ukawa umeandika nitanunua kiwanja.
Kama wale ambao wanaandika lakini hauna sehemu ya kuandikia, nilijua mwalimu atakuwa na vitu vya kuandika andika kwa sababu namfahamu. Nilitembea na hizi notebook saidi, Tafadhali. Kwa hivi vikaratasi ni vizuri vya kuandikia. Kwa hiyo kama una kalamu na mwalimu zile anasema uandike, haujaja na cha kuandikia, please muone hapa Saidi, au utanyosha tu mkono atakuletea kikaratasi, andika. Ukifika nyumbani hichi kikaratasi utahamishia kwenye diary yako. Sawa? Naomba unyoshe tu mkono vizuri alafu atapita. Naomba. Kwa ataanzia hapa. Kwa hiyo akipita hapa utapita tu unanyosha mkono atakupa kikaratasi, then tutaendelea kuandika wakati mwalimu anaendelea kufundisha. Nafikiri tungegawana tafadhali. Mwakilishi mmoja kutoka Akoda aende tafadhali kwa chapo achukue vikaratasi vya kugawa. Jafari, gawa kolamu hii. Yes. Vikisha tutaagiza vingine, mtatusamee kwa muda. Jafari, Jafari, pita hapa kolamu hii hapa. Kolamu hii, yes. Hapo hapo Jafari, pitia huku, yes. Utanyosha tu mkono alafu atakupa. Saidi, we pita kolamu hiyo hiyo. Sio umgawie kila mtu, mgawie yule ambaye amenyosha mkono kwa haraka zaidi wakati mwalimu anaendelea na somo. Hatuhitaji kuzungumza chochote wakati tunapokea karatasi ili tusiinterfere darasa. Sawa wapendwa, eh? Okay, mwalimu, endelea.
Shukrani sana basa. Yaani ni jambo la msingi sana. Tusipoandika ni rahisi sana kusahau. Kwa angalau ukiandika kuna sehemu ambayo unaweza ukarejea ili ujikumbushe kile ambacho umejifunza. Kwa hiyo hilo lengo ambalo umeliandika, je, wangapi wamefikisha kwa nini tatu? Kolamu ya kwanza. Twende pamoja. Kolamu ya pili, kwa nini? Sababu zile kwa nini. Kolamu ya kwanza tumesema nini jamani? Kolamu ya pili, kwa nini? Kolamu ya tatu, deadline, mipaka ya muda, deadline. Lini natimiza hili lengo? Mipaka ya muda, deadline. Kolamu ya nne, twende pamoja. Kolamu ya nne, watu sahihi. Watu sahihi. Wala msijali, nitaelezea kwa nini tumeweka hizo column. Column ya tano, kwa Kiingereza tutaandika lakini tutaielewa, accountability partner. Mtu wa kuniwajibisha, accountability partner. Accountability partner. Hiyo ya tano, si ndio jamani? Ya kwanza tumesema nini? Twende pamoja. Malengo yangu. Ya pili, kwa nini, zile sababu. Ya tatu, ya nne, ya tano. Column ya sita, nyenzo zangu, resources, nyenzo nilizo nazo, nyenzo nilizo nazo. Sasa tuchukue mfano kwenye eneo la kwanza, andika lengo la kwanza. Kuna workbook ambayo nilisha naitumia kwenye kupanga malengo, leo sijaja nayo, lakini wale ambao wanakuja kwenye madarasa yangu wanaijua, wanaitumia. Tayari hivi vitu vilishachorwa. Tujaribu kuandika lengo la kwanza. Tuseme andika lengo la kununua simu iPhone 17, au kununua gari, au kununua kiwanja. Ukishaandika lengo la kwanza, unaenda kwenye chumba cha pili ambacho kinasemaje jamani? Kwa nini nahitaji iPhone 17? Na tumesema andika kwa nini zisizopungua ngapi? 3. Kwenye kila lengo. Kwa hiyo unakaa chini unaanza kuandika kwa nini nahitaji iPhone 17? Kwa nini nahitaji kiwanja? And you write down zile sababu. Kwa nini? Kwa nini ya kwanza? Sasa hapa kwenye mchakato huu, huu ni mchakato mgumu sana. Na watu wengi hawapendagi kufikiri.
Sasa mimi nikiwaza sana kichwa kinauma, ndo muda wa kufikiri sasa hivi. Kwa sababu usipopanga vizuri utapoteza hata zile nyenzo ulizonazo. Kwa hiyo kaa chini, jitenge na watu. Kwa sababu unapanga malengo yako, unataka 2026 uimiliki. Kaa chini, tenga muda wako, masaa yako matatu manne. Najua ikiwezekana kuna watu hawajawahi kufanya hivyo. Kukaa masaa matatu peke yake bila kupokea simu, bila kufanya kitu. Jitahidi kabla tarehe 1 haijafika, jitahidi kufanya hili zoezi. Kwa hiyo unaandika kwa nini zako. Tunaenda kwenye chumba cha tatu ambacho kinahusu nini jamani? Yes? Deadline. Hii iPhone 17 naitaka lini? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Kwa hiyo tarehe pamoja na mwezi. Usipoweka deadline kwenye lengo lako, akili yako haitochakata hilo lengo kwa haraka sana, kwa sababu itakuwa ina ile taswira kwamba anytime, muda wote nitapata hili lengo. Tukitoka kwenye chumba cha deadline, tunaenda kwenye chumba gani jamani? Watu sahihi. Sasa tusikilize vizuri hapa kwenye watu sahihi. Kila lengo lina watu sahihi. Kama nataka kununua kiwanja, kuna watu ambao wanajua viwanja. Kweli sio kweli? Nisiende kwa mtu ambaye anajua ufugaji nimuulize mambo ya viwanja. Kosa kubwa sana tunalifanya kila mwaka. Unapanga lengo la gari, unaenda unawauliza watu ambao hawajui kabisa kuhusu magari, wanakupeleka kombo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kila lengo lina watu wake sahihi. Usichanganye madesa. Kisa ni mama yako, ni rafiki yako, ni shosti yako, unafikiri kwamba kila kitu unamuuliza. Kuna vitu havijui, atakupoteza. Wewe unamuuliza mtu kuhusu madini, hajawahi kuchimba madini, hajawahi kuuza madini, atakupoteza tu. Kwa hiyo kwenye lengo la iPhone kuna watu wake sahihi. Kwenye lengo la kiwanja kuna watu wake sahihi. Kwenye lengo la mavazi kuna watu wake sahihi. Kwenye lengo la gari kuna watu sahihi, na wanaweza wakatofautiana. Kwa nini nawaita watu sahihi? Lazima wawe na taarifa na maarifa kuhusu hicho kitu. Usiombe ushauri ambapo unaenda kuinvest, unaenda kuwekeza fedha zako, unaenda unamuuliza mtu ambaye hajawahi kufanya kile kitu, hana maarifa, hana taarifa yoyote, utakuwa umepotea. Kwa hiyo watu sahihi. Chumba kinachofuata, accountability partner. Accountability partner ni mtu ambaye atakuwajibisha kwenye hilo lengo husika hilo. Ni mtu ambaye anakumudu. Kwa hiyo wewe unachokifanya, unamuelezea wazo lako, lengo lako, unamwambia nimepanga lengo, itakapofika tarehe 31 Disemba niwe nimetimiza lengo hili. Naomba uwe unanikumbusha kuhusu hili lengo. Na kazi ambayo accountability partner anatakiwa aifanye, itakuwa vizuri kama na yeye amepanga malengo yake. Manake wewe unakuwa accountability partner wake na yeye anakuwa accountability partner wako. Kwa hiyo anakuwa anakukumbusha kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi, anakuambia umefika wapi ndugu yangu? Ulisema kununua kiwanja, umefika wapi? Wewe kama binadamu, ile guilt, ile aibu itakukamata na utapambana kufikisha yale malengo yako. Na hakikisha, nimesema mtu ambaye anakumudu. Mtu ambaye anafanyaje? Anakumudu, kwa sababu kama unamumudu wewe huna hofu yoyote, atanifanya nini? Si ndio jamani? Kwa hiyo hakikisha unachagua mtu ambaye anakumudu. Kwanza unamrespect sana, unamheshimu sana, hutaki kumwangusha, na ikiwezekana unamuogopa. Huyu ndio mtu ambaye anaweza akawa accountability partner wako.
Chumba kinachofuata ni nini jamani? Angalia kwenye nyenzo ulizonazo kuhusu hilo lengo husika. Nyenzo inaweza ikawa pesa, nyenzo inaweza ikawa watu, nyenzo inaweza ikawa maarifa, nyenzo inaweza ikawa mazingira. Una nyenzo zipi ambazo zinaweza zikakusaidia kukamilisha lengo husika? Wangapi wamenielewa mpaka hapo tulipo? Aya, naomba sasa kwa dakika mbili, umgeukie jirani yako, umuelezee jinsi ulivyoelewa wewe. Ukiona jirani haongei, huyu ni kilaza. Ukimwona jirani haongei, huyu ni kilaza. Dakika moja, naomba tufanye hilo zoezi dakika moja. Dakika moja.
Mwenyezi Mungu na mtume wake wanasema atakapokujieni mtu akawapeni jambo jema, wanaoelewa fanye nini? Atakapokujieni mtu akawapeni jambo jema, basi mlipeni. Kama hamna uwezo wa kumlipa, muombeeni dua. Sawa eh? Lakini Mungu kaanza mfanyeje? Mtu yoyote aliyeguswa na anataka kujiunganisha na Mwalimu Rodrick Nabe, nataka alete sadaka ya shukrani mahali hapa. Inuka, leta sadaka ya shukrani. Iwe 10,000, iwe 5,000, iwe 1,000, iwe 2,000.
Oh, wow, wow, thank you.
Naomba leta sadaka ya shukrani.
Asante sana.
Naomba leta sadaka ya shukrani.
Basi
Leta up, leta up, leta up.
naye Mungu atawabariki wale wote watoao kwa moyo,
Leta up. Ukitoa unabarikiwa, ukitoa unarudishiwa.
na Mungu atawabariki.
Njoo akuone, njoo akuone, njoo akuone.
Yes, asante.
Njoo akuone.
Mungu akubariki sana Rodrick, Mungu akubariki sana.
Njoo jiunganishe na Mwalimu Rodrick hapa. Njoo ujiunganishe, njoo ujiunganishe.
Yes, asante. Asante sana Rodrick.
Njoo ujiunganishe naye. Una 10,000 na ukitoa zaidi ndo unapokea zaidi.
Yes.
Ukitoa zaidi unapokea zaidi. Ukitoa kikubwa unapokea kikubwa.
Yes, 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 yes.
Ukitoa kikubwa unapokea kikubwa. Nataka tumuoneshe shukrani zetu Mwalimu Rodrick.
Ndio.
Nataka tumuoneshe kwamba tunamshukuru. Njoo akuone, njoo akuone. Nataka tumuoneshe kwamba tunamshukuru. Njoo, njoo. Usibaki hapo, njoo utoe sadaka yako ya shukrani. Sio mpaka uambiwe kwa mafuta ya upako. Njoo utoe sadaka ya shukrani kwa Mwalimu Rodrick hapa, kumuonesha kwamba unamshukuru kwa somo la leo.
Asante sana Rodrick.
Njoo, nimemwambia aje hapa mbele ili akuone. Njoo ujiunganishe naye.
Wow, asante sana Rodrick.
Njoo ujiunganishe naye.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Njoo ujiunganishe naye.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Njoo mahali hapa.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Umwambie asante. Njoo umwambie asante.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Njoo umwambie asante. Njoo, inuka.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Usibaki kama una 10,000, 5,000, 1,000, 20,000, 100,000.
Asante Rodrick. Mungu akubariki sana.
Njoo mwambie mwalimu asante.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Njoo mwambie mwalimu asante.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Yes, njoo mwambie mwalimu asante. Naomba usibaki huko, una 2,000, una 10,000, una 20,000.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Njoo mwalimu asante. Brother Rodrick,
Mungu akubariki sana Rodrick.
njoo, kuna tajiri anakuja hapa, najua anakuja na laki hapo.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana Rodrick.
Usibaki, njoo na 10,000, una 5,000. Njoo mwambie mwalimu asante.
Mungu akubariki sana Rodrick.
Njoo mwambie mwalimu asante. Njoo mwambie mwalimu tunakushukuru kwa kazi uliyofanya. Njoo mwambie mwalimu tunakushukuru. Njoo, asante.
Coach, kabla hajatoka hapo Rodrick, wangapi wana TikTok? Wangapi wana TikTok? Wangapi wana TikTok? Tunyoshe mikono hivi. Wangapi wanatumia TikTok sasa hivi? Sasa kule TikTok kuna challenge moja jana nimekutana nayo. Kama unajua naomba tuimbe hivi wote, sawa? Unaenda kanisani unatoa 300 ili Mungu akubariki. Niko pale. Haya, twende. Nani anaijua hiyo? Nani anaijua hiyo? Nani amepita akaiona hiyo? Ehe, njoo, njoo, njoo wewe, njoo. Njoo. Niko pale.
Niko pale. Unatoa 300 na unataka Mungu akubariki. Niko pale. Haya, naomba wote tuimbe. Naomba wote tuimbe. Unatoa 300, nataka Mungu akubariki. Niko pale. Unafundishwa na mwalimu halafu hutaki kutoa sadaka. Niko pale.
Flex my love. I want to impress. And I want to carry my love away to a place she loves. I want to impress. And I want to carry my love away to a place she loves. You know that my body calling and your body picking. Loving you, they make me forget, say I get problem. By the end of the night, enter bathroom, fresh up. I want to flex my love. I want to impress. And I want to carry my love away to a place she loves.
Makofi tafadhali kwangu.
I want to impress.
Au mnanionea hivyo?
And I want to carry my love away to a place she loves. Die woo, die woo, oh die woo, yeah, oh die woo, die woo, die woo, oh die woo, yeah, oh die woo, die woo, die woo, oh die woo, yeah, oh die woo, die woo, die woo, oh die woo, yeah, oh die woo.
Hey, hey, hey.
Who the f is your bestie? Danny.
Hello. Design kama tunafunga mwaka kibabe hivi eh? Wangapi wana enjoy? Mnafurahi? Mnafurahi? Leo tumekuja kufunga mwaka na hatuwezi kufunga mwaka kinyonge. Sawa eh? Kwa hiyo tunafurahi sana, tunajifunza, tukimaliza tunafunga mwaka 2025. Lakini katika kujifunza nataka nikufundishe leo, somo langu linasema jinsi ya kutengeneza mwaka 2026 kuwa mwaka wa mafanikio. Wale ambao mnaoandika, andika jinsi ya kutengeneza mwaka 2026 kuwa mwaka wa mafanikio. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikufundishe mahali hapa siku ya leo. Tukiwa tunakwenda kumaliza mwaka 2025 na tunakwenda kufungua mwaka 2026. I want to tell you, I want to teach you how to design 2026 to become a successful year. Nataka nikufundishe juu ya namna gani unaweza kuutengeneza mwaka 2026 ukawa mwaka wa tofauti, ukawa mwaka wa mafanikio. Hicho ndio kitu pekee ambacho nataka nikufundishe siku ya leo. Lakini kabla sijakwenda kukufundisha, nataka niwapeni zoezi. Kila mtu amwambie jirani yake. Lazima kila mtu awe na jirani yake. Alafu kila mtu amwambie jirani yake kitu kimoja ambacho amekibadilisha mwaka 2025. Muulize jirani yako kitu gani cha tofauti ambacho amekifanya mwaka 2025. Sekunde ni 30, atakachokuambia andika. Kwa kila mtu amuulize jirani yake. Sekunde ni 30. 1 2 3 4 5 6 7 8 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 38. It's over. Asante. Protocol. Protocol tafadhali. Haya. Naomba kwenye kila column tupate mwakilishi mmoja. Kolamu hii tupate mwakilishi mmoja, kolamu hii tupate mwakilishi mmoja, kolamu hii mwakilishi mmoja. Kolamu hii mmoja, kolamu hii mmoja, kolamu hii mmoja. Jirani yako amekwambia nini amekibadilisha? Tuambie alichokwambia jirani yako. Tunaomba mtu mmoja asimame kutoka kwenye kolamu hii. Unajitolea tu. Haya, njoo huku mbele. Naomba mtu mmoja kutoka kwenye kolamu hii ajitolee. Mtu mmoja ajitolee kutuambia jirani yake amemwambia, nilikwambia uandike, kwa usije ukafika hapa kwa sababu umesahau. Kolamu hii naomba mtu mmoja kwenye kolamu hii yenye kamera. Guys, kwa nini mnakuwa wazembe wazembe? Kwani mnaogopa nini? Haya, kolamu hii mmoja naomba inuke chapu. Njoo tuambie jirani yako amekwambia mbadilisha nini? Yaani mimi msipoinuka mnajua natamani nije niwazabe vibao. Kwani si nimetoa zoezi jepesi tu, mwambie jirani yako akwambie alichobadilisha. Wewe unashindwa nini kuja tu hapa kutuambia jirani yangu ameniambia amebadilisha kitu fulani? Mbona ni simple. Watanzania ndio maana tunakufa maskini, fursa zinakuja unaitwa uendi, umeendelea kukaa hapo. Changamka, kiherehere kinalipa. Thank you very much guys for coming. Mike? Yes. Jirani yako amekwambia nini amebadilisha mwaka 2025?
Yemco Vikoba bwana, nilivyoongea naye jirani yangu ameniambia katika vikoba yeye alikuwa hapendi wala hapendezewi navyo, lakini vilipokuja fursa ya Yemco Vikoba, yeye kwa mwaka 2025 ameingia kwenye vikoba.
Hivi Mike inafanya kazi kweli? Oh my God, sorry. Yes sir.
Jirani yangu alichonieleza yeye, vikoba alikuwa sio sana wala ashiriki, lakini baada ya kutokea fursa ya Yemco Vikoba kuja wilaya ya Mkuranga, kata ya Dondo, kijiji cha Sotele, mimi kama katibu nilivyomwambia akaingia kwenye Yemco Vikoba. Kwa hiyo kasema yeye kwa mwaka 2025 ndio alichokiona kitu ambacho amekifanya kwa 2025 kuingia kwenye Yemco Vikoba.
Yeah, pigeni makofi jamani aliyefanya kitu cha tofauti. Tuambie jirani yako amekwambia alibadilisha nini? Just welcome.
Kama vile umbea vile, lakini nimefurahia jirani yangu ameniambia mwaka 2025 amefanikiwa kununua kiwanja.
Wow. Makofi hayatoshi kwa jirani. Welcome. Jirani yako amekupa umbea gani? Huu ndo umbea wa kupeana, umbea wa mafanikio, si ndio? Tuambie.
Jirani yangu ameniambia mwaka 2025 amefanikiwa kununua pikipiki.
Oh. Tuambie jirani amekwambiaje?
Mimi jirani yangu ameniambia mwaka 2025 amefanikiwa kujenga nyumba.
Wow. Very fantastic. Jirani kakwambiaje?
Jirani yangu mimi ameniambia 2025 umefanikiwa kununua gari na kwenda China.
Oh. Oh. Fantastic. Majirani hoye.
Jirani yangu mimi ameniambia mwaka 2025 amefanikiwa kurekebisha nyumba yake.
Oh. Makofi kwa majirani jamani. Mtapenda kutuambia na nyinyi mwaka 2025 mmefanya nini? Mtapenda? Just welcome, take a mic. Sasa Saba Sanga hapa unatusanua sasa. Anyway, just
Kwa majina naitwa Nuru Moshi Mlewa. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu, mwaka 2025 nimefanikiwa kufanya marekebisho ya nyumba yangu pia.
yeah, majirani wane same vision wamekutana.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Sasa nyie majirani inabidi mkatembeleane sasa.
Ndiyo, sawa.
Mliorekebisha, sawa eh?
Sawa.
Ili ukikuta kule kwa jirani amerekebisha vizuri uje uhamishe na kwako.
Sawa.
Jamani, nawaambiaga watu, niliwaambia nyumba inatakiwa mtu akiingia nyumbani kwako anatakiwa afanyeje?
Wow.
Afanyeje?
Aseme wow.
Alafu shingo.
Ageuze kila upande.
Ukiona nyumba yako jirani akija hafanyi hivi. Hello? Nakupa task niliwapa hawa, ndio maana nimwambia huyu aseme. Ukitaka kujua nyumba yako bado marekebisho, ukimkaribisha jirani akiingia tu, we jifanye unaenda kuchukua maji, alafu mchungulie. Ukiona jirani yako hafanyi hivi, ujue bado haujajipata. Hello? Karibu the next, tuambie umefanya nini mwaka 2025.
Mimi kwa 2025 nimefanikiwa kununua kiwanja cha Nika.
Oh, very fantastic. Mama mwenye kiwanja huyo. Karibu.
Mimi na kila sababu kwanza kumshukuru Mungu, mwaka 2025 nimepata nyumba ila bado sijamalizia.
Oh, fantastic. Makofi kwake jamani. Hiyo imeshaisha hiyo.
Mimi namshukuru Mungu, mwaka 25 nimefanikiwa kuongeza biashara yangu, duka na nikajenga na genge pembeni.
Oh. Aya, umetisha sana. Makofi hatoshi kwake. Mwalimu, mwaka 2025 umefanya nini cha tofauti?
Asante. Mwaka 2025 kwa upande wangu nilikusudia kufuta madeni yote yanayonikabili. So nilifanikiwa kufuta deni la milioni 17. Kwangu ilikuwa ni furaha sana.
Very fantastic. Brother, umefanya nini mwaka 2025 cha tofauti?
Mwaka 2025 cha kwanza na mimi Mwenyezi Mungu anisaidia, nimefuta madeni kidogo kiasi, japokuwa si kiwango cha mwenzangu hapo. Lakini cha pili nimeongeza kidogo kimtaji changu kidogo kimesogea kidogo.
Naomba tuwapigie makofi makubwa sana majirani. Have a seat, karibuni mkae, tunawashukuru sana. Kuna mtu kama amekuwa excited hivi, si ndio? Na kuna mtu mwingine mwaka 2025 amefanikiwa kuingia kwenye huu ukumbi, ndo mara yake ya kwanza. Naomba ujipigie makofi tafadhali. Wale ambao ndio mara yake ya kwanza umeingia kwenye ukumbi, umefanikiwa. Kwa hiyo hakuna ambaye hajafanya kitu cha tofauti mwaka 2025 aliyekuja hapa. Kila mmoja amefanya kitu cha tofauti. I'm gonna tell you, I'm gonna teach you how to design 2026. Ninakwenda sasa kukufundisha ni kwa namna gani unaweza kuufanya mwaka 2026 kuwa mwaka wa tofauti. Ndugu zangu, tukifika siku ya Alhamis, kalenda yetu itakuwa imebadilika kutoka namba 25 kuwa namba 26. Lakini kitu pekee ambacho unachotakiwa kufahamu ni kwamba kama haujajipanga kwa ajili ya kubadilisha mwaka 2026 kwenye maisha yako, kitakachobadilika ni namba tu, lakini the rest maisha yako yatabaki yako. Sasa ili usipite kwenye mkumbo wa watu ambao mwaka 2026 kilichobadilika ni namba, nataka tukija kwenye VICOBA Day, tukija kwenye VICOBA Festival mwaka 2026 tushuhudie tumefanya kitu cha tofauti. VICOBA Festival ya mwaka 2026 tunataka iwe ni VICOBA Festival ambayo tunashangilia mafanikio. Sasa ili tuweze kushangilia mafanikio, nitakupa kanuni 5 za kubadilisha mwaka 2026. Kanuni ya kwanza ni kujitambua. Andika kujitambua. Hiyo ndio kanuni ya kwanza ya kubadilisha mwaka 2026. Ili uweze kufanikiwa kubadilisha mwaka 2026, kanuni ya kwanza unayoweza kwenda kuifanyia kazi ni kanuni ya kujitambua. Katika kujitambua unapaswa kufanya nini? Na katika kujitambua au tafsiri ya neno kujitambua, tunasema ni mchakato unaofanywa na mtu binafsi ili kujitafiti. Kwa maana ya kwamba unapotoka hapa leo kwenye VICOBA Festival ya 2025, unaporudi nyumbani, nenda katafute silence time, katafute muda wa peke yako. Halafu utakapotafuta muda wa peke yako, jifanyie utafiti.
Katika utafiti ambao nataka uende ukafanye, eneo la kwanza, kafanye utafiti wa kujiuliza hili swali: mimi ni nani? Hello? Mimi ni nani? Hilo ndio eneo la kwanza ambalo unatakiwa ujiulize swali. Swali la pili ambalo unatakiwa kujiuliza, kwa nini maisha yako yako hivyo yalivyo? Kwa lugha rahisi, chukua karatasi nyeupe. Chukua karatasi, usichukue karatasi yenye mistari. Nenda stationery, waambie naomba karatasi nyeupe. Ukiomba ile karatasi nyeupe, jiandike kwa nini mimi niko hapa nilipo sasa, au jinsi nilivyo. Sasa ili kujua jinsi ulivyo, andika vitu vyote ulivyo navyo. Hello? Andika, chukua karatasi nyeupe, andika vitu nilivyo navyo. Kama unaona una biashara, andika nina biashara, nina genge, nina viatu, nina mitungi ya gesi miwili, nina vikombe 20. Mwenyekiti wa New Vision anajua. Tulifika kule Chanika, tukanunua karanga. Tulivyokula moja, tukanunua karanga 20, hata hatujui tulikuwa tunazipeleka wapi. Zile karanga nikwambie, tulikuwa watu wawili. Hivi tulizifikisha hata nyumbani kweli? Hazikufika nyumbani, watu wawili karanga 20. Kwa nini? Zile karanga zilikuwa ni tamu, ukila zinakushawishi kula tena. Ukila, that the power. Kama una uwezo wa kupika karanga, mtu akila moja atake karanga nyingine, hiyo ndio nguvu aliyoiweka Mungu ndani yako ya kuleta utajiri ambao 2026 kama ukiipata hiyo nguvu, ukaitambua hiyo nguvu, mwaka 2026 Dar es Salaam nzima itakula karanga zako. So kila mmoja mahali hapa atakaporudi nyumbani, nenda nyumbani, nenda kajitafakari, una nguvu gani? Na nimekuambia nguvu ni kile kitu ambacho unaweza kufanya wewe tofauti na angefanya mtu mwingine. Ukishajua kile kitu ambacho unaweza kufanya tofauti na angefanya mtu mwingine, that's the power. Sasa hiyo nguvu utaitumia kutengeneza fedha, utatumia kufanya kitu cha tofauti 2026 kuhakikisha kwamba inakuletea pesa utakapoanza sasa kuitumia ile nguvu. Ukiona kwamba nyumbani kwako ukipika chakula mume wako anafurahia kile chakula na hauna kazi ya kufanya, 2026 anza kupika chakula nyumbani, nunua kontena 10, paki chakula, nenda kauze, you will make money. Hello? Hauna haja ya kufungua hoteli, hauna haja ya kuwa na genge nyumbani kwako. Ikifika lunch, pika chakula. Na cha kufanya, chakula cha kwanza toa ofa. Tafuta ofisi, ukishatafuta ofisi, pika chakula hata kilo 1, panga kontena zako 4. Leo hapa tumewakutanisha na mabosi wa Vodacom huyo hapa, wakurugenzi wa mataasisi mtawaona hapa, timu ya Hain hapa. Hawa watu msiwachukulie kawaida. Hello? Ukiweza kupiga story na bosi wa Vodacom hapa, sometimes mwambie nataka nikuletee chakula. Umenielewa? Mpelekee chakula ofisini kwake. Akiona ni kizuri, piga tu naye story kwamba hivi Vodacom nani anawaletea chakula? Ah, tunapika wenyewe. Okay. By any means hawawezi kuwa watu wote wanakula wenyewe. Utapata tu watu watano, utakuwa unapeleka. Utapata shilingi 3,000 kila siku, kwa mwezi utapata 90,000. Sio sawa na kukaa bure. Unaweza kufanya nini? Kile unachokiweza, that's the power. Unaweza kuongea ongea. Kuna watu, kwa nini nimesema kila mtu amwambie jirani yake? Ndugu yangu, kuna watu ni wazuri wa kupiga umbea. Yaani kuchezesha kete la huyu, kulileta hulu la huyu, yani mradi awavuruge tu. Hello? That's the power. Sasa ukijiona una nguvu ya kuzungumza, Njoo huku tukufundishe kuwa mwalimu wa vikoba, uende ukafundishe watu kuhusu vikoba, utatengeneza fedha. So tambua nguvu ulio nayo, lakini kitu cha mwisho katika kujitambua, tambua udhaifu wangu. Chukua karatasi nyeupe. Kwenye ile karatasi nyeupe andika udhaifu wangu. Udhaifu ni vile vitu ambavyo unaona vinakukwamisha. Udhaifu ni vile vitu ambavyo vinakunyima raha. Unaona kabisa hivi vitu ndio vinanikwamisha. Tumeelewana wapendwa? Tumeelewana? Haya, nataka kila mtu mmoja aandike udhaifu wake mmoja ambao anaona huu udhaifu ndo nani, huu udhaifu, hichi kitu ndo kinanikwamisha. Udhaifu unaweza ukawa uoga, udhaifu unaweza ukawa kushindwa kuongea mbele za watu, udhaifu unaweza ukawa kuanzisha biashara inaishia njiani, udhaifu unaweza ukawa kukata tamaa, udhaifu unaweza ukawa hasira, udhaifu unaweza ikawa yani kitu chochote ambacho unafanya kinakufanya ushindwe. Udhaifu unaweza ikawa unashindwa kutafuta wateja, udhaifu unaweza ukawa unauza bidhaa fulani lakini hauna uwezo wa kuifanya ile bidhaa kuwa bora. Huo ndio udhaifu. Kila mmoja nataka andike udhaifu mmoja kwenye daftari yako hapo. Lakini ukirudi nyumbani nataka uende ukaandike udhaifu wako mwingi. Mmeshaandika tayari? Sekunde 20 mwambie jirani yako udhaifu wako. Mwambie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It's okay. Protocol. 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 Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Kwenye kila kola mgusa mtu mmoja. Gusa mtu mmoja. Kwenye kila kola mgusa mtu mmoja. Ukiguswa simama, njoo hapa mbele utuambie jirani yako kakwambia udhaifu wake gani. Njoo hapa. Ukiguswa tafadhali simama, njoo hapa. Ukisikia umeguswa tafadhali njoo hapa. Kolamu hii protocol, kolamu hizi hazijaguswa. Naomba mguse watu. Gusa, ukiguswa tafadhali naomba uje hapa. Why? Chap. Ukiguswa naomba uje hapa. Nataka wachangamane ili msijue ni nani mwenye huo udhaifu. Ukiguswa naomba tafadhali usijishauri, njoo utuambie hapa. Naomba usijishauri tafadhali, tuko darasani. Watu wanataka kuanza kukimbia darasa, naona watu wanaanza kupokea simu. Ukiguswa tafadhali njoo hapa. Utatuambia jirani yako amekwambia udhaifu wake ni gani. Sawa? Yes. Wanasema kugundua ugonjwa ni hatua ya kwanza ya kupata tiba. Hello? Kama hautagundua ugonjwa wako, hauwezi kupata tiba. Sasa tunataka kusikiliza udhaifu wa watu wengine. Lakini pia tutakuja kusikia pia na uwezo. Tusisikie udhaifu peke yake tukatoka na negative frequency. Tutakaporudi, watakaposhuka hapa, mtatuambia pia uwezo alio nao. Jirani yako amekwambia udhaifu wake ni nini? Tuhadisie hapa, tumchambe.
Jirani yangu kaniambia udhaifu wake ni roho nzuri na huruma.
Yeah, it's okay. Yeah. Unajua kuna mtu ana roho nzuri mpaka anaweza akakupa hata yeye mwenyewe. Sasa jirani, unga chukua na chumvi chukua, afu akirudi nyumbani hivi mimi nakula nini leo? Karibu. Na tuambie jirani yako amekwambia udhaifu wake ni nini?
Jirani yangu ameniambia udhaifu wake ni woga.
Udhaifu wake ni uoga. Very good.
Jirani yangu ameniambia udhaifu wake hawezi kutulia na biashara moja.
Hawezi kutumia ni flog, ana flog spirit. Ukija mchicha mama twende. Msimu wa madela mama yumo. Sasa hivi shule viatu vya watoto mama anauza. Tende guys.
Jirani yangu yeye amesema udhaifu wake ni kukata tamaa.
Udhaifu wake ni kukata tamaa, yani yeye akisha fail mara moja it's done. Tuambie. Let's go, let's go, tuendelee.
Jirani yangu ameniambia udhaifu wake changamoto. Akipata changamoto tu biashara chari.
Yeah, it's okay. Hana power, hana power ndani.
Mimi kwanza naanza kutanguliza shukrani.
Okay.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati nikiwa mwanachama mpya wa VICOBA. Tena nina wiki moja tutoka nimejiunga kwenye VICOBA Day. Jirani yangu alichoniambia yeye anapata changamoto ya kukosa wateja kwenye biashara yake, hiyo ndiyo tatizo lake.
Hiyo ndio tatizo lake, wateja hawaji. Sawa. Tuendelee. Karibu.
Jirani yangu mimi kaniambia udhaifu wake upo kwenye hofu ya kufanya biashara, akianza anaacha, anaanza nyingine.
Yeah. Yeah. Kuacha kuanza, kuacha na kuanza, kuacha na kuanza sio hofu, ni kitu kinaitwa persistence, mwendelezo. Yaani changamoto yako unakuwa unakosa mwendelezo. Hii changamoto mimi ilinitesa muda mrefu. Moja ya udhaifu ambazo nilikuwa nazo ni changamoto za persistence. Mpaka nilivyopona ndo at least we are going. Tuambie jirani yako alikwambiaje?
Jirani yangu hakuniambia chochote.
Tamtafutia jina la kumpa. Utaniambia baadaye.
Yeah, jirani yangu ameniambia yeye ni kukosa eneo la biashara.
Yuko?
Ni kukosa eneo la biashara.
Fanyaje?
Kukosa eneo la biashara.
Kukosa eneo la biashara ndio udhaifu wake. Okay. Ni sawa, mtu hawezi kukwambia chochote kwa sababu si kila mmoja anatambua udhaifu wake. Sio kila anayeumwa anajua anachoumwa. Kuto kujua unachoumwa pia nayo ni tatizo. Sawa eh? That's why I'm here. Niko hapa leo kwa ajili ya kukufundisha. Ukirudi nyumbani lazima uende ukatambue udhaifu wako. Nataka nikwambie, kutambua udhaifu wako si kosa, si dhambi. Ni moja ya njia ya mafanikio. Na nataka nikwambie, kama 2025 haujatambua udhaifu wako, 2026 itakuwa hivyo hivyo. Mchafu hachafuki. Hello? Ili uoge lazima uwe umechafuka. Ili ukatengeneze kitu cha tofauti lazima uwe umegundua mwaka huu ulikosea wapi. Naweza kutushirikisha na nyinyi udhaifu wenu? Nyosha mkono ambaye yuko tayari kutushirikisha udhaifu wake. Karibu.
Asante.
Sema upone. Tuendelee.
Asante. Mimi naweza nikashare nanyi katika udhaifu wangu. Mimi nina udhaifu wa huruma sana.
Asante. Tuende mwingine, nani anaweza kutuambia? Yes. Ukiona uko comfortable unampa mic mwingine, sawa? Yeah.
Udhaifu wangu ni kuwa na hofu.
Yes, that's good. Twende.
Udhaifu wangu mimi ni hasira.
Yes, hasira. Ukimkanyaga tu kidogo utajua. Unaweza kujiuliza ni hili hili au kuna lingine nyuma. Asante.
Udhaifu wangu mimi bwana, kwa kuwa ni mwanachama mpya na nilivutika kuwa mwanachama kuingia kwenye VICOBA Day baada ya kuhamasika kuona wenzangu wakiwa wanafanikiwa kufika kwenye hatua za kimaendeleo. Mimi changamoto yangu ilikuwa sijapata elimu ya ujasiriamali.
Okay, asante.
Kwa hiki naona nimejifunza vya kutosha na nahakikishia wanakundi wenzangu nitafanya vizuri 2026. Niombeni dua.
Asante sana. The rest tuambie tu, mimi udhaifu wangu ni huu, mimi udhaifu wangu huu.
Mimi udhaifu wangu sidumu kwenye kile ninachokifanya.
Yes, persistence. Yes.
Udhaifu wangu ni kuto kujiamini kwenye kile ninachokifanya, na ninapokutana na changamoto huwa naanguka kabisa na kujipanga wakati mwingine kusimama, na kuto kujiamini ndiko kunakoniangusha mara kwa mara.
Yeah. Yes. I wish like mtu mmoja angekuwa ananisaidia kuandika hizi udhaifu, alafu tukitoka hapa kwenye Kwenye hii VICOBA Festival tutatengeneza grupu ya WhatsApp. Alafu kwenye kila udhaifu nitakuwa nafundisha somo lake. Tumeelewana? Yaani natamani kupokea hizi udhaifu, katibu mkuu, alafu tukitoka hapa, si mmeandika namba zenu za simu pale? Itatengenezwa group ambayo ya VICOBA Festival. Halafu kwenye kila mwezi tutatengeneza utaratibu wa kuwa tunafundisha somo linalotibu moja ya udhaifu. Kama ni hofu, nitawafundisha mbinu za kuondoka kwenye hofu. Kwa mpaka 2026 ikiisha, nitakuwa nimewasaidia kutibu udhaifu zenu zote. Sema amina. Yaani hapa kama vile kwenye mkesha wa chako ni chako vile. Kila mtu anavuka na cha kwake, uongo uongo. Yaani inaitwa chako ni chako. Twende.
Udhaifu wangu mimi nafikiri leo nimekaa na mtu ambaye tunapelekana pelekana kila kitu. Udhaifu wangu ni kama wa kwake, kutotulia kwenye biashara moja.
Ya, atuliko ni biashara moja.
Mimi udhaifu wangu siwezi kufanya biashara ya kukopesha kwa sababu siwezi kudai.
Una huruma. Nasema, yani wewe unakuwa kama Mzanzibari. Unajua Mzanzibari kuwa polisi ni kazi sana. Kwa sababu mwizi akiwa sasa, kama hata mwizi yahe, kama hata mwizi. Na ndio maana Mzanzibari hawezi kuwa pasta. Umenielewa? Hawezi kuwa pasta Mzanzibari kwa sababu gani? Haki ya Mungu pepo toka. Nakwambia pepo toka yahe. Eh? That's joking, eh? Msije mkanipiga mawe kule mbele. I'm joking guys. Yeah, iko hivyo, kuna mtu hawezi kukopesha. Kuna mwenyekiti wangu mmoja naye aliniambia, mimi bwana kukudai siwezi. Ya kweli. Haya, twende.
Mimi udhaifu wangu ni roho ya huruma inayopitiliza.
Yeah, akija mteja pale, dada, hii nguo nipe tu, si unajua huu mwezi wa mavuno, chukua tu ndugu yangu, maisha yenyewe mafupi. Sasa naomba tuwapigie makofi tafadhali. Have a seat guys. Sasa huo udhaifu wako nenda kauandike, kwa sababu Mungu akipenda 2026 tutakwenda kutibu hizo udhaifu zote ili at least uweze kushinda. Kwa hiyo lazima utambue pia udhaifu wako. Andika wote, andika wote. Utakaporudi nyumbani kwenye ile karatasi yako, andika wote. Sasa utakuwa na karatasi tatu kuanzia kesho tarehe 31, utakuwa na karatasi tatu. Karatasi ya kwanza utakuwa umeandika uwezo wako na nguvu zako na vile vitu unavyoweza. Karatasi ya pili utakuwa umeandika udhaifu wako. Alafu karatasi ya tatu nataka ukaandike, no, karatasi ya kwanza ni ile uliandika zile mali zako, si unakumbuka? Ya karatasi ya kwanza umeandika mali zako, karatasi ya pili umeandika nguvu zako, karatasi ya tatu umeandika udhaifu wako. Kwa zile mali zako zitakusaidia kujua ulipofika 2025. Karatasi ya nne, andika mambo unayotaka sasa kuyabadilisha 2026. Karatasi ya nne, andika mambo unayotaka kuyabadilisha, mambo unayotaka kuyafanya mwaka 2026. Utakuwa na karatasi ngapi? Karatasi ngapi? Ukimaliza hizo karatasi zako nne, ukiweza nenda stationery. Chagua stationery ambayo ina uwezo wa kutunza nyaraka zako. Ukichagua stationery ambayo inaweza kutunza nyaraka zako, mwambie mtu wa stationery akutaipie hayo majina, hayo maelezo, akuandikie kwa ukubwa. Akisha kuandikia kwa ukubwa, hayo maelezo yote yabandike chumbani kwako. Hello? Yabandike chumbani. Usimwambie mme wako, wala usiongee naye chochote, wala usiongee naye chochote mke wako. We bandika pale. Kwa sababu hivyo vitu vyote utakuwa unafanyia. Sasa angalizo. Angalizo.
Hawa wake na waume, kuna wengine ni vichwa maji. Hello? Kuna waume vichwa vyao ni maji na kuna wanawake vichwa vyao ni, maana yake ni nini? Yaani siku ukibandika tu hapa anaangalia sasa, umeanza kuchanganyikiwa sasa. Si nikwambia wewe laana ya babu yako haijaisha. Kuna mwingine ukibandika angalia vyote, anakuja kuangalia vitu nitakavyofanya mwaka 2026. Kwa hiyo wewe umejiona wewe tu kwenye kujiandika kwenye hili karatasi. Sasa ukiona una mme au mke kichwa maji, usibandike pale. Cha kufanya, simu yako piga picha. Kila siku asubuhi unakuwa unaangalia wewe mwenyewe. Sawa? Kwenye vile vitu ambavyo ulivyoviandika unavyo, kila siku asubuhi ukiamka, mwambie Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mwaka 2025. Umenisaidia, nina jiko, na friji, nina cha kukatia vitunguu, na viatu 20. Usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa huwezi kufanyaje? Lakini Mungu anasema nishukuruni nitawaongezeeni. Mshukuru Mungu kwa kile alichokupatia, ndo mafanikio yako. Ukimaliza kushukuru, nenda kaangalia ile karatasi yako ya pili inayoonyesha nguvu. Halo? Ukienda kwenye ile karatasi ya ulioonyesha nguvu, mwambie Mungu. Halo? Mwambie Mungu, kama ambavyo ulivyonipa hii nguvu ya kupika maandazi bora kuliko watu wengine, ninakuomba mwaka 2026 maandazi yangu yafike mkoa wa Kigoma. Halo? Kila siku asubuhi mshukuru Mungu kwa nguvu alizokupa na umwambie akusaidie zifike mbele zaidi. Nenda kaangalia udhaifu wako. Ukiuangalia udhaifu, uambie ule udhaifu wako kwamba wewe udhaifu wa kukata tamaa, mwaka 2025 ndio ulikuwa mwisho wako, na mwaka huu nakuhakikishia utakufa. Hello?